Kwa hakika nakumbuka Luqmani alipomwambia mwanawe, na huku anampa mawaidha, anamuonya, wa huwa yaidhuhu, na huku anamwaidhi, ya bunayya, e mwanangu we, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika huu ushirikina unaofanya ni dhulma kubwa. Hakika ushirikina huu unaofanya au yote atakayefanya ushirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kupitia Nabii Allah Luqman, anasemaje? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Leo angalia dhulma hii ilivyokuwa kubwa, watu wa Kilindi walivyoendea. Kilindi mtasema naiaibisha, lakini huu ndio kweli. Kila penye na raha dogosa inaonekana Kilindi alhamdulillah, lakini sasa hivi ukiangalia Kilindi si kwamba mpira, si kwamba zinaa, si kwa mambo ya ushirikina, imejaa Kilindi sasa hivi. Kila grupu la maasi vijana wapo wanachipukia, kila grupu la maasi sasa hivi kwenye Kilindi yetu vijana wapo wanachipukia. Ukija kwenye mpira, kijana mwenye miaka 3 tayari unakuta naye analifukuza pira, anamcheza na yeye, mtoto mdogo mwenye miaka 3. Si haya tu, ukija kwenye zinaa sasa hivi Kilindi haisemeki, haitazamiki. Ukija kwenye ndoa za kukamatia, subhanallah, zimejaa ndani ya Kilindi yetu. Jamani, hii Kilindi yetu inaenda wapi? Tunaiaibisha, tunajiaibisha wenyewe Kilindi yetu, tunajiaibisha duniani na akhera, tunajiaibisha hapa duniani, vile vile tutakwenda kupata aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasemaje? Yauma tubila sarair, hiyo siku ya Kiyama, basi hiyo ni siku ya kufichua siri. Ndio kama tulivyo sasa hivi watu wa Kilindi waonekana ni mastadi, lakini kumbe ni washirikina, ni wachezaji wa mpira kiholela holela. Unamkuta leo stadi kaswalisha Ijumaa, katoa hutuba, akasimama kwenye mimbar, lakini jioni unamkuta huko mpirani. Basi ujue uhakikishe kwa Allah itakukuta adhabu kubwa sana, itakukuta fedha. Yauma bila sarair. Kilindi jamani, tunakweza aibu dunia na akhera, na hapa duniani aibu kutupata, kwa sababu vijana waliokuwepo ni washirikina. Kilindi hapigi tathmini. Kuna vijana wadogo sana sasa hivi, mtu mwenye kupata miaka 15, 18 mpaka 20 tayari unakuta ashajua ushirikina. Na sababu inayosababisha watu vijana wa Kilindi wawe ni washirikina, wajifunze ushirikina, wawe walimu kwa ushirikina, ni sababu kuu ya janga la mpira, janga la taifa hilo. Lakini leo tukizungumza mpira na watu wanapata kiburi, wanapata hasira. Anazungumza mpira ule, hajui mpira una maana gani, mpira hauna faida yake, na wala mpira hauna faida. Ukiona unapata faida kubwa mpira kukata mguu, ndio faida kubwa mpirani. Yule bwana anasema mpira hajui faida zake. Mpira bwana ni mazoezi bwana. Mazoezi yenyewe kwa hayafanyiki mpaka atokane ushirikina, na mazoezi haya ndiyo atakaotutia motoni watu wa Kilindi. Miongoni mwa mambo atakaotutia motoni watu wa Kilindi, na sio watu wa Kilindi tu, watu wa dunia nzima, mojawapo kupenda mpira au kupenda ushirikina kwa sababu ya mpira. Kilindi yetu sasa hivi kuna vijana wadogo wanachezesha matimu ya mipira, wanachezesha mpira kwa kupitia ushirikina.
Maana nikisema anacheza mpira si kama rifa boa anakukaa kwenye mpira hapo itapenga shuu. Hapana bwana, anachezesha mpira kwa ushirikina. Vijana wadogo wapo na Kilindi yetu. Sasa je, Kilindi yetu ilivyojaa ushirikina namna hii, hatupata fedha ya dunia na akhera? Na uhakikishe ukiwa na ukicheza mpira, ukifanya ushirikina, iwe kwa sababu ya mpira, iwe kwa sababu ya wanawake, iwe kwa sababu ya kupata mali, iwe kwa sababu ya kupata riziki baharini, kwa sababu wengine kwa hawavui mpaka wafanye ushirikina. Hawaamini lengo lao kukaa baharini mpaka walifanyia ushirikina kwanza, waende kamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mtu wa namna hiyo, ukiwa mtu wa sampuli hiyo, ukiwa mtu wa sampuli hiyo, basi kwa hakika utakula hasara dunia na akhera. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 4 aya 71? Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Hakika yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah amemharamishia pepo. Sio atamharamishia, amemharamishia pepo. Faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wama lidhalimina min ansar. Vile vile na kwa upande wa madhalim hakuna kuwanusuru. Wewe ukifanya ushirikina tayari umeshakuwa ni dhalim, na atakunusuru? Kwa hakika kunusuru hayupo. Na kuzindueni pamoja na kuizindua nafsi yangu, watu wa Kilindi, watu wa Zanzibar, watu wa Tanzania, watu wa Afrika, bali watu wa duniani kote, kwamba tufanye maasi yote tunayofanya, lakini jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala tusilifanye. Yaani si kama mtu atafanya maasi, ila mimi nakwambia fanya maasi unaotaka, huenda ukapata shifaa siku ya Kiyama, lakini si ushirikina. Wewe bora usifikane kwenye zinaa, wewe bwana, wewe mzinifu, mbakaji, mwanamke hospitali leo kesho kashamunja. Bora sifikane mambo hayo, sifikane mvuta sigara, mtu wa banki, sifikana kila aina ya dhambi iliyokuwa mbaya, lakini ukija ukiona unaonja ushirikina, basi wewe hakika wewe Allah hatakusamehe. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe, na utakuwa ni dhalim, na ukiwa dhalimu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hayupo kunusuru. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka, kwa hakika na tumefunua na tumekufunulia wewe, wa ilaika juu lako, wa ila alladhina min qablika, na wale manabii ambao waliopita kabla yako wewe. Amefunuliwa kitu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tega sikio vizuri usikie kitu ambacho amefunuliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume wetu kafunuliwa kitu gani? La in ashrakta la yahbatanna amalu, amefunuliwa kwamba Pindi akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta, pindi ukimshirikisha Mola wako, la yahbatanna amalu, tutavibatilisha vitendo vyako, tutazibatilisha amali zako, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Sikiliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwalimu wa walimu, mtume huyu ambaye ni mtukufu wa watukufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni shekhe wa mashehe, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume mtukufu, ni mtume wa mwisho, ni mtume mwenye daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia maneno kama haya. Je, leo wewe kijana mdogo wa Kilindi unajifundisha ushirikina na unasaidia watu kwenye mambo ya matimu, kwenye mambo ya mipira? Ndio maana tukasema kwamba mpira sio halali. Kwa sababu gani tunasema mpira sio halali? Mpira, mtu ukishiriki mpira kibarabara, kuna maasi mengi sana ambayo utafanya kupitia mpira. Kwa sababu ya mpira. Je, ukiachana mpira utafanya maasi yale kwa sababu ya mpira? Haidhuru baadhi ya mengine utafanya, lakini sio kwa sababu ya mpira. Ndio maana tunasema kwamba mpira sio halali. Sasa kama wananuna nuna, lakini ushasema kwamba mpira sio halali. Na kwa nini tunasema mpira sio halali? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya 23 aya 3, anasema tuanzia aya ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim yukhashi'un walladhina hum fi salatihim daim walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wale waumini, wamefaulu Waislamu. Waislamu gani ambao wamefaulu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum salatihim yukhashi'un, wale ambao ndani ya sala zao wananyenyekea. Sikiliza, sababu yetu asema mpira sio halali, wale ambao ndani ya sala zao wananyenyekea. Sasa ukishiriki mpira kibarabara utapata unyenyekevu kwenye swala zako, hiyo kucheza, hiyo kushabikia. Imekuwa siku hizi mtu anaswali swala ya asiri, anakumbuka hapa baada ya swala pana mpira, na huyo mama anatuweka huo, nataka kipindi cha mwanzo bwana, nataka mwanzo nafasi ya mwanzo mwanzo, basi nawe utapata nafasi ya mwanzo mwanzo kwenda motoni. Unaharibu swala yako kwa sababu ya mpira, cha kushabikia kusoka kwenda kucheza angalau kupata zoezi. Ijapokuwa kwenye mpira kuna zoezi inapatikana, bali zoezi ilikuwepo ni zoezi ya kishaitani ya kibilisi alayhi laana. Sasa wewe unaharibu swala yako kwa sababu ya kushabikia mpira, basi kwa hakika utakuwa utakwenda kupata nafasi za kwanza kwenye moto. So kwenye mpira uliopata nafasi za kwanza na kuangalia, basi na kwenye moto. Kwenye mpira uliopata nafasi za kwanza na kwenye moto Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nafasi za kwanza utakuwa mwisho. Mtu anaharibu swala zake kwa sababu ya mechi ya Yanga na Simba, kwa sababu ya mechi ya Manchester ya si timu gani hata sijui anakuitwa hao matimu sijui tena kuitwa, lakini wenyewe matimu wote wanajua, wamehifadhi hapa wachezaji wa mpira, si mtu anaitwa Ronaldo si nani, majina kibao, lakini ukimwambia hata watu watoaji wa mawaidha, wasomaji wa Qur'ani hawajui hata mmoja. Lakini wachezaji wa mpira matimu ameyahifadhi yote. Hasa mtu kama huu eti ndo apate unyenyekevu kwenye swala yake. La kwanza umefeli hapo, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao ndani ya swala zao wanapata unyenyekevu, umefeli. Kwa hiyo kama umefeli hapo, ina maana wewe huna mfaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema mpira sio halali. Twende aya 3, Allah anasemaje? Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, Ukiangalia kwenye mpira kunapatikana faida gani kama si upuuzi? Kwa hakika mimi nasema maneno haya na sisemi kwa matamanio yangu, nasema kwa kunukuu aya, kwa kunukuu ya Qur'ani. Asiamini aende katika sura 23 sura Al-Mu'minun mpaka aya 3, kwanza aya kwanza mpaka aya 3. Nakwambia ukishughulikia mpira wewe umeshughulikia mambo ya kipuuzi, na ukishughulikia upuuzi huna pepo wewe. Ukishughulikia mpira, iwe kucheza, iwe kushabikia, kuangalia, kusikiliza, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasikiliza Qur'ani, lakini wao mpira tu. Imekuwa ikifika sana ya nusu tayari ashachukua mlindo wake, anapokuwa na mridio wake anasikiliza mpira redioni, yaani anasikiza na watu wengine. Lakini kutoka huko kusikiliza Qur'ani hukuti. Nijue wewe ni mpuzi, ukiwa ni mpuzi huna pepo. Na mimi nakudhalilisha, lakini ndio ukweli aliyokuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukweli huu tunaozungumza sasa hivi Allah ameshauzungumza katika Qur'ani, mimi naunukuu tu. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muangalie kitu gani umetanguliza mbele kwa ajili ya kesho. Je, umetanguliza mpira? Umetanguliza ushirikina? Umetanguliza kitu gani? Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari ya ushirikina unaofanya. Wewe kijana wa Kilindi, mzee wa Kilindi, mtu binafsi wa Kilindi, ukifanya ushirikina Allah yuwa habari nao, ana habari nao. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ana habari ya yote ambayo mlikuwa mkiyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akaendelea kusema, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, na wala msiwe kama wale watu waliomsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah akasahaulisha nafsi zao. Hao ndio watu waliokula hasara. Vipi leo ukishabikia mpira utakuwa kama majitu ambayo yamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, imekuwa kutwa kucha mazogo tu mpirani. Mtu hali haji kwa sababu ya mpira, hafanyi ibada kwa sababu ya mpira, huyo amemsahau Allah. Na wewe Muislamu wa Kilindi, ukicheza mpira, ukishabikia mpira, ukisikiliza mpira, ukiangalia mpira, tayari umeshakuwa kama watu ambao waliosahaulisha nafsi zao na Allah akawasahaulisha. Wewe kama unanuna nuna, lakini ndio ukweli. Ukicheza mpira hata kama ni ustadhi, unaswalisha msikitini, unasimama kwenye mimbar, lakini kwa vile ni unacheza mpira umeshafanana na watu waliosahau Allah, na yeye Allah akasahaulisha nafsi zao, akazisahaulisha nafsi zao. Na ukiwa kama hao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika humul fasiqun, hao ndio watu mafasiki kabisa. Na fasiki mahali pake mtu motoni, fasiki mahali pake motoni. Sasa ukiwa kama watu kama hao, basi nawe pale pako ni motoni. Hata kama kule mawaidha shehe utaona sasa tunaswalisha msikitini, lakini saa 10 unaingia uwanjani, ndio shehe gani huyo? Na vijana wa Kilindi wengi sana, mashehe vijana wa Kilindi wengi sana ndio wenye tabia hizo. Tunakupa ukweli leo, tunakupasukia, hatuoni haya, hatuoni aibu, hatukuhurumii. Lazima wewe kama ni Muislamu, kama ni muumini, kama ni mwanasunna, usishabikie mpira. Ukishabikia mpira umekuwa kama kwanza, ukishabikia mpira utakuwa huna unyenyekevu katika swala. Ukishabikia mpira huna utulivu katika swala. Ukishabikia mpira wewe ni mchezo tu, wewe ni mpuuzi. Na ukishabikia mpira umejifananisha na Ukijifananisha na watu waovu na wewe utakuwa mwovu. Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, yote atakayeshabihisha na kundi fulani na yeye yumo miongoni mwao. Vipi leo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa Kilindi, tuliposhabikia mpira mpaka tufike kwenye ushirikina kwa sababu ya mpira. Vijana wadogo sasa hivi kwa Kilindi wapo washirikina, sitaki kuwataja kwa majina, lakini wao wenyewe wanajijua, na akisikia rekodi hii watachukia sana, lakini mimi siogopa kuchukia kwao. Watatoa maneno sana, lakini mimi siogopa maneno yao. Tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote atakayepata kibri kwa hotuba yetu, iwe ni mchezaji mpira, iwe ni mshirikina, iwe ni nani, yote atakayepata kibri kwa maneno haya anazungumza, akataka kutufanya maadui, akapata hasira, basi mimi namwambia hivi, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mimi namwambia basi nakutosha hivi. Wewe fanya, cheza mpira, ongea hasira, ongeonge, unitole, uwe mnipendi, unifanye ushirikina, lakini mimi nakwambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Basi inatosha hiyo. Tuone je, utafanikiwa hivyo unavyotaka? Wewe mchezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, suala la mpira na suala la ushirikina limeenea katika kijiji chetu cha Kilindi. Kilindi yetu ambao zamani ilikuwa inasifika kwa mambo ya dini, lakini sasa hivi kulinganisha Kilindi, Kilwa na Mwambali, Kilindi ilikuwa kwenye hatari zaidi ni Kilwa, lakini Kilindi nao inafuatia katika hali katika asilimia juu ya asilimia, na mashehe wakilegea ndo Kilindi yetu inamalizwa, na mashehe wenyewe kwanza washamalizwa. Wewe shehe leo shehe siku ya Ijumaa adhuhuri anatolea khutba kwenye mimbar, lakini ikifika jioni anaenda kucheza mpira, na shehe wa Kilindi. Ukicheza mpira innaka minal khasirin. Hata wewe unacheza mpira ni miongoni mwa kula hasara. Kwa sababu gani nasema maneno haya?
Baba kwa biashara kistahimili, ukishinda acha mpira. Kwa sababu gani nasema maneno haya? Ndio Allah alivyosema kwamba ukishughulikia mpira
au ukishughulikia mambo ya upuuzi, ukiachana mambo ya upuuzi ndio ndiye ambaye umefaulu, lakini ukishughulikia mambo ya upuuzi itakuwa haukufaulu. Na mpira ni upuuzi. Wewe mpira umfukuze mwenzako, nifukuze mpira. Tamke neno
hilo mara siwezi anasingizia nzi mule mule la uongo. Mtu alikamata kona
wanamsingizia nzi ndio alikamata. Anaambia hezi, aka wezi, vipi jamani? Hawa na akili. Watu kwa na huruma. Kwa Bwana mpira ni upuuzi. Hali kadhalika mpira usicheze mpaka ufanye ushirikina. Na Kilindi mpira unatumika kwa ushirikina, ushirikina unatumika kwa mpira. Kilindi yetu jamani, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Waislamu wa Kilindi tujikaribisheni kwanza, kuanza kujikaribisha mashehe wetu, halafu ndo na sisi ambao si mashehe tuweze kupata, tuanze kupata. Lakini mashehe leo ndo wanacheza mpira, vijana mashehe wa Kilindi wanacheza mpira. Sasa sisi ambao hatuna elimu Kilindi tufanyeje? Halafu mtu ambaye ni shehe ambaye bwana, mpira ni sunna, mpira ni mazoezi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hakika Kilindi imekutwa na msiba mkubwa, msiba wa ushirikina na msiba wa watu kushughulikia mipira kiholela holela. Au mipira siku hizi Kilindi yetu hachezi bila ushirikina. Hata kama wewe muungo ndani ya timu ambayo ilifanya ushirikina, hata kama wewe hukufanya ushirikina, hukupa taarifa, huna habari nayo, lakini kwa vile umejua umefanya ushirikina na wewe ukaenda na wewe umo.
Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Lakini leo imekuwa tutabadilikaje aliyokuwa mashehe wetu wa Kilindi ndio wanaopenda mpira, tena shehe wengine ndio wanatangazia huu mpira kabisa, hususan siku za sikukuu. Imekuwa mashehe wa Kilindi, walimu wetu katika show za sikukuu wenyewe wanapofanya, ambazo show hizo si kama mtume wetu akafanya, lakini wao walikuwa wanafanya show hizo, wakifanya show zao imekuwa mpira unachezwa na wale walimu wetu watangazaji wa mpira. Msiba mkubwa umetukuta Kilindi. Wewe Muislamu unayekusikiliza popote ulipo, tuombe dua kwamba Kilindi janga la ushirikina na janga la mpira lipunguke, tuachane nalo. Lakini sasa hivi imekuwa hatari kuacha ushirikina. Watu wanajua kwa ushirikina.